Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuelezea ni mambo gani ambayo kwamba sana yatatuwezesha mimi na wewe kuingia peponi, na ni mambo gani ambayo kwamba sana huwa ni sababu ya mimi kuingia motoni, ili tushikamane na mambo ambayo kwamba yatatusababisha kuingia peponi na tuepukane na mambo ambayo kwamba yatatusababisha kuingia motoni. Mambo ambayo kwamba sana yasababisha mtu kuingia peponi ni taqwallah wa husnul khuluq, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu na kuwa na muamala mwema, muamala mzuri na jamii, muamala mzuri na marafiki, muamala mzuri na ahli yako, muamala mzuri na watoto wako, muamala mzuri na majirani zako. Na mambo ambayo kwamba husababisha sana kuingia motoni ni kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutumia mdomo kwa kuzungumza machafu, kwa kuzungumza urongo na tupu, kwa kumuasi Mwenyezi Mungu kwa kupitia zinaa. Mdomo ni hatari usipoutumia kwa namna itakiwavyo, na ndio utakusababisha uweze kuitumia tupu kwa mahala ambako kwamba hapatakiwi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na kusema urongo, na atuhifadhi na zinaa, na atupambe na tabia njema na kumwogopa yeye Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.